Wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndugu ambao mnatufuatilia kutoka Gilgal katika vipindi vya Nuru ya Asubuhi ambavyo vinakuja kila siku, naomba nichukue nafasi hii kuwasalimuni nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu, ambaye ameturuhusu tena kuiona siku njema ya pekee kabisa na ya ajabu ambayo unajua katika hii tunakusudia kukutana na neema kubwa ya Mungu, baraka za Bwana na kuona uaminifu wake katika kila eneo la maisha yetu, hasa hasa tunapojitia katika kuongozwa na neno lake. Mimi ni Askofu Eliab Sentozi. Naomba tuende katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Biblia inasema walikwenda kila mtu nyumbani kwake, na Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia katika hekalu, na watu wote wakamwendea, na akaketi akawa akifundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu nawe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke. Akamwambia mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu. Nenda zako, wala usitende dhambi tena. Neno ambalo nataka kulisema, ndugu ambao mnanifuatilia katika kipindi, nataka kusema neno linasema rehema ina nguvu kuliko hukumu. Rehema ina nguvu kuliko hukumu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Habari hii inatuonyesha nguvu kubwa ya kitu hiki au neno hili ambalo linaitwa rehema. Rehema ilishinda katika mahali ambapo hukumu ilikuwa imekuja kwa kasi mno, na hapakuwepo na jambo lingine ambalo lingeweza kutetea mwanamke huyu isipokuwa rehema za Yesu. Rehema za Yesu ziliwatembelea wote. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Habari hii wote tunaifahamu, wengi ambao tunasoma Biblia na wengi ambao katika namna moja au nyingine tumeshafika mahali ambapo mahubiri hufanywa. Hii habari ni habari ambayo imeshahubiriwa mara kadha wa kadha, lakini leo nataka tuangalie nguvu hii ya rehema. Biblia inaonyesha kwamba watu walikamata mtu mwanamke, wakaja wamebebelea hukumu, bango la hukumu, mabango ya hukumu, japo kwa si mabango ya kusoma kwa macho ya nje, lakini ulimwengu wa roho unajua kwamba lilikuwa ni kundi kubwa la watu, na wengi wao walikuwa ni Mafarisayo na waandishi. Wakaleta mwanamke ambaye inasadikika alikuwa amekamatwa katika uzinzi, na wote wamebeba juu yao mabango ya hukumu. Wakati wamebeba mabango ya hukumu, wakati huo huo Torati nayo ina mabango ya hukumu juu yao katika ulimwengu wa roho, juu ya dhambi zao ambazo wao hawakuwa wanajua kama nao pia wamo katika hukumu. Ni watu walikuwa katika hukumu, lakini wamebeba hukumu kwa ajili ya mtu mwingine, na wao wenyewe wanaishi ndani ya hukumu.
Wakaja wote. Wakati wanakuja wote kwa Yesu, wamebebelea mabango ya hukumu yameandikwa, apigwe mawe, apigwe mawe. Nao pia juu yao kuna mabango ambayo mapepo, mashetani yamewashikilia, nayo yanasema wahukumiwe na wao, wahukumiwe na wao, kwa sababu nao walikuwa wamefanya kama hayo hayo, lakini bahati nzuri wao hakuna aliyewakamata. Torati inasema mtu apigwe mawe kwa ushuhuda wa watu wawili au watatu, apigwe mawe. Lakini Torati haijaandika wapigwe mawe kwa ushuhuda wa mapepo mawili au matatu. Ilisema watu wawili au watatu. Lakini wao sasa kuna juu yao pia kuna mabango ya mapepo ambayo Torati haijayasemea. Nayo yana mabango yanayosema wapigwe mawe kwa ushuhuda wa mapepo mawili au matatu. Na bahati mbaya yalikuwa mapepo mengi yaliyoshuhudia wakitenda dhambi, na wengine wao wakitenda dhambi isiyotofautiana na dhambi ya yule mwanamke. Wote wamekuja kupiga mawe, kupiga mawe mwanamke, lakini kuna mabango juu yao, mapepo. Maana shetani anaitwa mshtaki wetu, shughuli yake ni kushtaki. Nao shetani anawashtaki mbele za Yesu. Yesu anasoma yote hayo yaliyoinuliwa na mapepo anayasoma, na hayo yaliyoinuliwa na wao dhidi ya mwanamke anayasoma. Yesu alipowaona akainama akaandika ambacho hakijasema aliandika nini, lakini akaandika ili awape nafasi kuona kama wanaweza kujitambua kwamba hata wao si wenye haki. Huyu wanayemhukumu sawa, wanamhukumu kwa sababu na yeye amekosa, lakini je, wao pia ni wenye haki? Wana haki ya kufanya hivyo. Kama wangependa kukutana na rehema, wajue kwamba hata mwanamke huyu naye anapenda kukutana na rehema. Yesu alipokwisha kuwatazama na akainua macho yake, naye akainua bango linaitwa rehema. Wakati wao wameinua mabango yanaitwa hukumu, na mabango yanaitwa hukumu pia yameinuliwa juu yao na mapepo ambayo nayo yaliwashuhudia wakitenda dhambi kama hizo hizo za huyo mwanamke na zingine nyingi zaidi ya hizo. Yesu alipotazama hali ilivyokuwa, akaona hakuna atakayeishi, akaona hakuna atakayeokoka, akaona hakuna atakayekuwa salama, wote hawako salama. Ili kuwaweka salama, kuwapa nafasi za kutubu, kuwapa nafasi za kuishi, ili ikiwezekana wakutane na rehema za Bwana au neema ya Mungu ya wokovu. Akainua bango naye nalo limeandikwa rehema. Rehema inamwachilia aliyekosa, kwa sababu Mungu amechukua nafasi ya makosa yake kupitia Yesu Kristo. Kupitia Yesu Kristo makosa yetu yamechukuliwa na Mungu, na kwa sababu hiyo tukija kwa Yesu, tukifika kwa Yesu tunakutana na rehema. Mahali ambapo maisha yetu yalitembea katika hatia, njoo kwa Yesu utakutana rehema. Mahali ambapo watu wamesema huhitajiki, kimbilia kwa Yesu utakutana na rehema. Mahali ambapo mambo yamekuwa hayakuendei mpaka unataka kukata tamaa, kimbilia kwa Yesu utakutana na rehema. Rehema za Mungu, maandiko yanasema ni mpya kila siku asubuhi. Rehema zake ni mpya kila siku asubuhi. Unapohisi kuangamia, zipo rehema za Mungu zinazosema hatuangamii. Katika kitabu cha Maombolezo ya Yeremia kinasema ni rehema za Bwana kwamba hatuangamii, kwa sababu ni mpya kila siku asubuhi. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Kwa hiyo wakati walipokuwa wamekuja katika kasi ya namna hiyo, wakiwa na nia ya kuona kwamba huyu mama anaangamia, kumbe ilikuwa ni mpango wa shetani kwamba aangamie. Lakini libarikiwe jina la Bwana. Hukumu inatambua kwamba hakuna mwingine Mwenye hukumu mwingine isipokuwa ni Mungu. Hukumu amepewa mwana wa Adamu, lakini rehema za Bwana zinamtaka kila mtu aje kwa Yesu. Bahati mbaya wao wakiwa wameinua bango, wanatafuta namna gani pia lipatikane bango la kuminulia hata Yesu mwenyewe. Maandiko anasema walifanya hivyo ili wapate kumtega, ili wapate kumnasa na yeye. Kumbe wanatafuta bango pia wainue wa Yesu naye wamhukumu, aonekane pia mkosaji. Lakini wakati wanafanya namna hiyo, kumbe wakakutana na Bwana wa rehema, wakakutana na Mungu wa rehema. Mungu wa rehema akawauliza swali, akasema, je, kuna yeyote miongoni mwenu ambaye ana hakika angepatikana mashahidi hata yeye asingekuwa ameletwa kwa namna hiyo hiyo, naye akiwa anasemekana apigwe kwa mawe? Je, miongoni mwenu hakuna mtu ambaye kama watu wangemwona wangekuwa pia wamekuja na mabango juu wakisema apigwe mawe? Akawaambia, kwa namna hiyo hiyo pia mlionekana, mapepo yaliwaona. Mimi naona mabango na ninyi wamewainulia. Wakati mnasema huyu ahukumiwe, wakati mnasema huyu hatakiwi, wakati mnasema huyu afe, wakati mnasema huyu hana haki ya wokovu, Mungu anaona, na ninyi kuna roho ziko juu yenu za mshtaki wenu Ibilisi kama simba ngurumaye, naye anasema wahukumiwe, na anasema nipe hawa niwachukue, hawa nao ni wa kwangu, hawa nao wanastahili kufa, hawa nao walifanya vitu vingi vya siri. Wanahukumu huyu, lakini wanavyo vya siri vingi ambavyo havijaonekana. Lakini Yesu akasema hata hayo nayaona. Yesu akainua rehema, akasema ninyi pia mnahitaji rehema, mnahitaji kusamehewa. Kama mlikuwa hamjatenda dhambi, mngekuwa na haki ya kumpiga mawe, lakini hamna haki hata moja ya kumpiga mawe, kwa sababu hata ninyi mna hatia kama hizo hizo. Nataka niseme kwamba hebu hatia zikulete kwa Yesu. Unahukumu moyoni mwako, njoo kwa Yesu. Shetani anasema na wewe anasema ufai, leta kwa Yesu. Shetani anasema utakufa kwa sababu hustahili mbele za Mungu, leta kwa Yesu. Yesu Kristo rehema zake ni mpya kila siku asubuhi. Katika kitabu cha Mhubiri, sorry, Maombolezo sura ya 3, haleluya, na mstari wa 22 anasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye. Bwana ni mwema kwa hawa wamngojeao, kwa hiyo nafsi imtafutayo. Ni vyema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Ni vyema mwanadamu aichukue nira yake wakati wa ujana wake, na akae peke yake na kunyamaza kimya, kwa sababu Bwana ameweka hayo juu yake. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 31 anasema, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa rehema zake. Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Kwa hiyo Mungu katika kipindi hiki cha neema ameachilia rehema zake. Anataka watu wote waijilie rehema zake. Walio katika wanaojisikia bora kufa kuliko kuishi, rehema za Mungu zinawatafuta. Wanaojisikia bora kuacha wokovu kuliko kuishi mbele za Mungu kama tunamdanganya, nao rehema zake zinawatafuta. Wanaojisikia watu hawa waelewi, watu wamewakataa, bado nao rehema za Mungu zinawatafuta. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Kwa hiyo maandiko anasema wale watu rehema nao pia wakapata rehema. Yesu nao hakuwahukumu, ila aliwaambia na ninyi mnahitaji kutubu.
Mwanamke naye akaambiwa, na mimi pia sikuhukumi, nenda zako, ila usirudie tena kutenda dhambi, usirudie tena, usirudie tena kufanya yapasayo hukumu. Nenda zako, usirudie tena kunena yapasayo hukumu, kuwaza yapasayo hukumu, wala kutenda yapasayo hukumu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, nitaka leo tuone nguvu ya rehema, tuone kwamba hata tunajisikia kwamba hatustahili tena, tuone kwamba rehema ni nyingi, rehema ni mpya kila siku asubuhi, na tukapate kuzikimbilia rehema zake katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu asubuhi ya leo ni asubuhi njema ya baraka, na asubuhi yenye matumaini makubwa. Baba Mtakatifu, waliopoteza matumaini, waliopoteza uelekeo, wale ambao wamekaa chini ya hukumu ya shetani, wale waliokwisha kuanza kuona bora kuto kuishi kuliko kuishi, ambao au wameambiwa hawastahili kuishi bali kufa au kupotea, wote hao wanahitaji rehema zako Baba. Asubuhi ya leo na kuomba ukapate kunyosha rehema zako zikapate kukutana watu wako huku na huku ambao nafsi zao zinakuhitaji katika asubuhi ya leo. Baba, nasema asante na kushukuru na kubariki. Wewe ni mwema na ni mwaminifu katika jina la Yesu, amen. Wakati huu naomba nikukaribishe kwa huduma nyingi zaidi zinazopatikana hapa Gilgal. Nipigie simu namba 0754 81 72 12, 0754 81 72 12. Lakini pia unaweza kututembelea kanisa la Gilgal liko Pasiansi katika jiji la Mwanza, na Mungu akubariki. Amen.